Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, and shukrani kwa ambaye unaendelea kusubscribe, asante sana. Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania na video vixen Nascat Abubakar almaarufu kama Amber Rutty, ambaye ni yeye pamoja na mpenzi wake Saidi Mtopari. Kama unakumbuka katika story ambazo zimepita tumekufahamisha kuhusiana na kukamatwa kwao. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye labda ndo unasikia leo, Amber Rutty na mpenzi wake Saidi Mtopari walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi nchini Tanzania kwa kosa la kuweza kusambaza na kupiga picha za utupu na kuweza kuzisambaza katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama unakumbuka ile video yao ambao walikuwa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, ili trend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na baada ya kutrend vile ilisemekana alikuwa akijivujisha alikuwa ni nani, James Delicious. Kwa hiyo baada ya vile Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliweza kuposti picha ya Amber Rutty, afu akasema kwamba mwenye picha hii namuomba aweze kuripoti kituo chochote kile cha polisi kilichopo karibu na yeye, alafu awaambie Makonda ameniambia nije hapa. Na kiukweli hawakuweza kukaidi, waliweza kufika katika kituo cha polisi ambacho kipo karibu na wao. Baada ya pale tukaona waliweza kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na wakaanza kusikilizwa kesi yao, na baada ya pale walipelekwa magereza moja kwa moja kutokana na kukosa dhamana, ambapo walikuwa wanatakiwa wawekewe dhamana ya shilingi milioni 30. Kama ambavyo unakumbuka, baada ya kufika mahakamani waliweza kusikilizwa na ikatakiwa watolewe dhamana ya shilingi milioni 30 kwa wote wawili, kila mmoja shilingi milioni 15. Kwa muda huo familia zao zote mbili hazikuweza kuwa na pesa, kwa hiyo wakawa wamepelekwa katika gereza la Segerea wakiwa kama vile mahbusu, huku kesi yao ikiendelea kusikilizwa. Sasa kama unakumbuka, tulikupa story kutokana na kuumwa kwao. Walikuwa wanaumwa kifua kikuu, na mmoja wa ndugu zao ambaye alienda kuwatembelea kule gerezani alikuja kuleta taarifa, ambapo alifanya interview na gazeti la Ijumaa akasema kwamba ndugu yao alikuwa anaumwa kiukweli, ndugu zake wote wawili walikuwa wanaumwa na aliwaona kama vile wanaumwa kifua kikuu, na alisema hivyo kutokana na awali walikuwa wanaumwa ugonjwa huo kabla hata kuweza kusambaa kwa picha zao. Unaambiwa waliugua sana na wakaweza kupelekwa mkoani Pwani ambapo ni kwao na Bwana Saidi Mtopari, wakafanyiwa matibabu, baadaye wakaenda kurudi kwao ambapo wanaishi kwa mtoni kwa Azizi Ali jijini Dar es Salaam. Baada ya pale ndipo zile video zao za utupu zikawa zimesambaa. Sasa baada ya gazeti la Ijumaa kufanya interview na yule ndugu, akawa ameenda pale kufuatilia kwa upande wa maaskari ambao wanasimamia gereza lile, wakasema kwamba wao hawawezi kusema chochote kile kwa sababu unafahamu kwamba maradhi ni siri ya mtu na wao wapo katika chini ya mamlaka fulani, kwa hiyo hawawezi kila kinachokuwa kinawapata tu mtu akaja akasema kwamba oh, wanaumwa hivi na hivi. Kwa hiyo haikuweza kuthibitisha kabisa kwa upande kule magereza kwamba ni ugonjwa gani ambao unaumwa na kweli wanaumwa. Sasa miongoni mwa ndugu zao walisema kwamba wataweza kuwasaidia ili waweze kuwatoa na waweze kuja kutibiwa nje. Na kama unakumbuka nilikuambia, unajua unapopata matibabu upo nyumbani au unapopata matibabu upo sehemu fulani hivi ambapo upo na ndugu zako, upo huru, ni rahisi sana hata wewe mgonjwa hali yako kuendelea vizuri, tofauti na unapata matibabu upo chini ya ulinzi wa polisi, umefungwa labda pingu, unashikiliwa na jeshi la polisi, inakuwa kiukweli inakuwa ni matibabu fulani ambayo yanakuwa yanaumiza, unajua. Hata kama hali yako inaendelea vizuri, lakini kuna muda mwingine unaona kama vile uponi kutokana na mazingira ulioko nayo. Sasa imekuwa ni habari njema kwa watu hawa, wameweza kupatiwa dhamana siku ya leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Unaambiwa kwamba msanii Amber Rutty na mpenzi wake Saidi Mtopari wameachiwa kwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam siku ya leo, ambapo Amber Rutty amedhaminiwa na ndugu yake huku mpenzi wake akidhaminiwa na mchungaji Daudi Mashimo wa kanisa la Emmaus Bible Church ambapo lipo Mbezi Luis jijini Dar es Salaam. Na kama unakumbuka, mchungaji huyu ni yule mchungaji ambaye alikuwa amejitokeza kumwombea Wema Sepetu. Kipindi kile alisema ataandaa maombi kwa ajili ya kumwombea Wema Sepetu na akawa amekubaliana, lakini baadaye Wema akaa kama ameingia mitini hivi, akasema kwamba hawezi, na Wema akakanusha akasema hataki kabisa kama ni kuombewa, kwa sababu mchungaji kama vile aligeuza biashara yale maombi ya Wema. Sasa kitu ambacho kimetokea, tumeona mchungaji ameweza kujitoa kwenda kumdhamini Bwana Saidi Mtopari, lakini Amber Rutty yeye amedhaminiwa na ndugu zake. Kwa hiyo wote wameweza kutolewa dhamana ya shilingi milioni 30, na hivi ninavyozungumza na wewe wako nje kwa dhamana. Haijafahamika wazi kwamba watarejea lini mahakamani kesi yao kuweza kuendelea, lakini tufahamu tu kwamba wako nje kwa dhamana. Sasa Limekuwa ni jambo zuri kiukweli. Unajua, unapoona mwanadamu mwenzako labda jambo kama hili limempata na umepatikana kama vile ufumbuzi, linakuwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kikubwa zaidi tu hata watakaporudi uraiani, basi wasiendelee kufanya yale aliyofanya wakafikishwa kule magereza. Sasa kuna mtu mmoja ameweza comment ambayo watu wengi kama vile wamemjibu vibaya. Anasema kwamba mchungaji, kwa nini umeenda kuwadhamini watu kama hao? Wewe mchungaji huna akili au unamtaka huyo mwanaume? Imekuwa ni pointi fulani ambayo watu wamesema jamani, kwa nini tunafika huku? Mchungaji amejitoa kama binadamu. Unajua, unapoona mwenzako anapata matatizo na unaguswa, ni jambo zuri kabisa ukaenda kumsaidia. Kwa hiyo mimi sijaona kama amefanya jambo baya, lakini kuna mtu mwingine anasema huu ndio utumishi wa Mungu uliotukuka. Mchungaji, Mwenyezi Mungu akubariki. Huyu anasema huyu mchungaji alipoangalia ile video alipenda au alichukia?
Kwa hiyo tumeamua turudi shule kwa sababu tulikuwa hatujamaliza shule, of course. So when I see back, go to school back, of course.
Hilo limekuwa ni swali. Mimi mwenyewe sijafahamu kwa nini amesema hivyo. Huyu anasema hiyo ndio ishara ya mtumishi wa Mungu kuwaokoa wenye makosa na kufanya watubu kulingana na makosa yake.
Amber, wewe sijataka sana kubezi kwenye shule kwa sababu umesema unasoma shule uondoe ujinga.
Kuna mtu mwingine anasema hongera sana mchungaji, nenda kawafunde kondoo wa Bwana.
Nataka kufahamu Amber Rutty, kabla hujatoka unatumia muda gani ili utoke, yani ndani ile kujilemba, kujipamba, unatumia muda gani?
Kuna mtu mwingine anasema Mungu yupo kwa ajili ya wenye dhambi pia, sio watakatifu peke yake.
Ya, natumia masaa 2.
Asante sana mchungaji, Mwenyezi Mungu atakulipa heri.
I see. Na ili utoke ujione umetoka, uwaga unapenda kutumia kama kiasi gani cha pesa kununulia nguo?
Kuna mtu mwingine anasema yani hongera sana mchungaji, hivi ndio inatakiwa, dini haitakiwi kuwaacha wenye kukosea njia.
Ya, nikitaka kujiona kama nimetoka nini nisheni vizuri nidamshi, natumia kama milioni 7.
Mungu akubariki mchungaji tena sana kwa kujitolea katika jambo hili. Kuna mtu mwingine anasema mchungaji kweli amefuata kondoo awarudishe zizini.
Ya.
David, ushai kutoka na msanii yoyote mwingine mbali na Amber Rutty?
Barikiwa sana mchungaji, umefanya jambo jema sana, na mimi nasema Mwenyezi Mungu
Hapana.
Amber Rutty ushai kutoka na msanii mwingine, namaanisha kimapenzi, mbali na David?
akujalie heri. Kuna mtu mwingine amecomment akasema mchungaji, wewe ni wa mfano wa kuigwa.
Ya, ilitokea.
Sasa wajenge hawa vijana katika misingi ya
Nani? Nani?
Yuko WCB lakini siwezi kumtaja.
kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mchungaji kweli amewafuata kondoo wa Bwana.
Ya.
Hongera sana kwa hili jambo ambalo
Endapo tuseme
Kwa hiyo tumeamua turudi shule kwa sababu tulikuwa hatujamaliza shule, of course.
umelifanya. Zimekuwa komenti nyingi kama zikimpongeza mchungaji, na kiukweli kwa upande wa familia naweza nikasema ni kama jukumu lao kuweza kumdhamini ndugu yao, lakini kwa mchungaji ambaye hana undugu nao, hana undugu
So when I see back, go to school back, of course.
Amber, wewe sijataka sana kubezi kwenye shule kwa sababu umesema unasoma shule uondoe ujinga.
na huyu kijana, lakini amejitoa kwa hili, kiukweli ni jambo jema sana na jambo la kumpongeza. Na hata katika vitabu vya dini vinasema watu kama hawa ndio watu wa kutuonyesha sisi njia sahihi ya kupita.
Nataka kufahamu Amber Rutty, kabla hujatoka unatumia muda gani ili utoke, yani ndani ile kujilemba, kujipamba, unatumia muda gani?
Kwa hiyo kwa mchungaji Daudi Mashimo
Ya, natumia masaa 2.
I see.
limekuwa ni jambo la heri sana. Sasa sijui hata kwa nini Wema jamani alikataa kuombewa.
Na ili utoke ujione umetoka, uwaga unapenda kutumia kama kiasi gani cha pesa kununulia nguo?
Mchungaji kumbe ana roho nzuri kiasi hichi. Siwezi kujua utakuwa na mawazo gani, lakini kiukweli ni watu wengi sana ambao wamefarijika kutokana na Amber Rutty kuwa nje kwa dhamana pamoja na mpenzi wake.
Ya, nikitaka kujiona kama nimetoka nini nisheni vizuri nidamshi, natumia kama milioni 7.
Sasa naona hapa kinachoendelea wataenda kupatiwa matibabu kwa
Ya.
David, ushai kutoka na msanii yoyote mwingine mbali na Amber Rutty?
kitu ambacho kinaonekana, kwa sababu kama unakumbuka posti iliyopita tulikufahamisha mmoja wa ndugu zake
Hapana.
Amber Rutty ushai kutoka na msanii mwingine, namaanisha kimapenzi, mbali na David?
ambaye hakutaka kuweka wazi jina lake alisema kwamba wanahitaji wawekee dhamana ili watoke kule
Ya, ilitokea.
Nani?
Segerea
Nani?
Yuko WCB lakini siwezi kumtaja.
na waweze kwenda kuwapatia matibabu. Kwa hiyo yote heri tuwaombee tu wapone, lakini ushauri kwa kina
Ya.
Endapo tuseme
Amber Rutty kiukweli, kama hata watapita Mwendokasi TV kutazama na najua watapita, jamani, wasiendelee kufanya vitendo kama vile.
Kwa hiyo tumeamua turudi shule kwa sababu tulikuwa hatujamaliza shule, of course. So when I see back, go to school back, of course.
Vimekuwa sio vitendo vizuri na vimekuwa si vitendo vya kiungwana katika jamii kiukweli. Wanakuwa wanafundisha wadogo zetu matendo ambayo sio mazuri, kwa sababu kuna watu wanaingia katika mitandao mbalimbali ya kijamii wanaona kinachoendelea.
Amber, wewe sijataka sana kubezi kwenye shule kwa sababu umesema unasoma shule uondoe ujinga. Nataka kufahamu Amber Rutty, kabla hujatoka unatumia muda gani ili utoke, yani ndani ile kujilemba, kujipamba, unatumia muda gani?
Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri. Kwa hili ambalo alifanya mchungaji, hata akiwapeleka kama sema wote ni Waislamu, unajua ingekuwa Kristo labda mchungaji angewapeleka kanisani akaenda akafanya hivyo, lakini
Ya, natumia masaa 2.
I see.
hata kama wakiwa Waislamu basi wafuate misingi ya dini yao, waweze kutubu kwa Mwenyezi Mungu na hata wasamehe kiukweli.
Na ili utoke ujione umetoka, uwaga unapenda kutumia kama kiasi gani cha pesa kununulia nguo?
Mwenyezi Mungu hayupo kwa ajili ya yule mtenda mema tu, hata yule ambaye anatenda makosa anapomrudia Mwenyezi Mungu linakuwa ni jambo jema.
Ya, nikitaka kujiona kama nimetoka nini nisheni vizuri nidamshi, natumia kama milioni 7.
Kwa hiyo kila laheri katika safari yao hii ya nje ambao wameianza kwa sasa
Ya.
David, ushai kutoka na msanii yoyote mwingine mbali na Amber Rutty?
hivi. Unajua asikwambie mtu magereza ni sehemu nyingine tofauti, unajua.
Hapana.
Da, ni sehemu ambayo unajua yani ukikaa sijaifika, lakini ukizungumza na watu ambao wamekaa mle ndani
Amber Rutty ushai kutoka na msanii mwingine, namaanisha kimapenzi, mbali na David?
Ya, ilitokea.
anakuambia da, asikwambie mtu.
Nani? Nani?
Yaani ni bora uwe uraiani unafanya unavyojua, lakini sio mle unafanya mtu
Yuko WCB lakini siwezi kumtaja. Ya.
Endapo tuseme
Kwa hiyo tumeamua turudi shule kwa sababu tulikuwa hatujamaliza shule, of course.
anachotaka, si unachotaka wewe. Kwa hiyo kila laheri kwao, tuwaombee tu Mwenyezi Mungu awajalie wapone katika muda huu ambao wanakuja kuuguzwa.
So when I see back, go to school back, of course.
Kama unakumbuka ndugu zao ambapo walisema watakuja kuwauguza, basi wakaweze kupona na afya zao ziweze kuwa njema, lakini ule mchezo mchafu waweze kuuacha.
Amber, wewe sijataka sana kubezi kwenye shule kwa sababu umesema unasoma shule uondoe ujinga. Nataka kufahamu Amber Rutty, kabla hujatoka unatumia muda gani ili utoke, yani ndani ile kujilemba, kujipamba, unatumia muda gani?
Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia Mwendokasi TV na shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine, tuendelea kukusogezea habari ambazo zitaendelea kuhusiana na sakata
Ya, natumia masaa 2.
I see.
hili la Amber Rutty kila inapokuwa linapotokea, na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimefika kwa muda huo
Na ili utoke ujione umetoka, uwaga unapenda kutumia kama kiasi gani cha pesa kununulia nguo?
Ya, nikitaka kujiona kama nimetoka nini nisheni vizuri nidamshi,
mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Kwa hiyo tumeamua turudi shule kwa sababu tulikuwa hatujamaliza shule, of course. So when I see back, go to school back, of course.
Amber, wewe sijataka sana kubezi kwenye shule kwa sababu umesema unasoma shule uondoe ujinga. Nataka kufahamu Amber Rutty, kabla hujatoka unatumia muda gani ili utoke?
Pamba unatumia muda gani?
ya, natumia masaa 2.
I see. Na ili utoke ujione umetoka, uwaga unapenda kutumia kama kiasi gani cha pesa kununulia nguo?
Ya, nikitaka kujiona kama nimetoka nini nisheni vizuri nidamshi, natumia kama milioni 7. Ya.
David, ushai kutoka na msanii yoyote mwingine mbali na Amber Rutty?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.